Sopu, jina lako kwa nini linatajwa sana especially unapokuja mchezo dhidi ya Yanga?
Naweza kusema tu kwa sababu tu ya uchezaji wangu na jinsi ninavyopambana na si Yanga tu, mchezo wote ambao naweza kupambana watu wanaweza kunitaja vizuri.
Kitu gani special kuhusu Sopu mpaka jina lako lio linatajwa kwa ukubwa huu?
Mimi nafikiri ni jinsi ambavyo napambana ndani ya uwanja, na jinsi ninavyojitoa kuisaidia timu yangu na kusaidia kupata matokeo.
Haya, tuambie kuelekea mchezo dhidi ya Yanga kesho, ni kitu gani pengine tunategemea kutoka kwako binafsi, lakini as a team in general, since mechi ya mwisho kucheza dhidi ya Yanga kimashindano mlipoteza kwenye uwanja huo?
Ya, tumeshaongea kama wachezaji kwa sababu mechi zilizopita zimepita, kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuwania mchezo wa kesho tuweze kupata matokeo mazuri, na ukiangalia itakuwa ni nzuri kwetu, nzuri zaidi kwa sababu tukianza vizuri itakuwa ni vizuri kwenda kuanza msimu ujao.
Nimepewa ombi utume salamu kwa Diarra.
Mimi namsalimia, tutakutana kesho inshallah.
Tumeshazungumza, aliyopita amepita, mchezo wa kesho ni mwingine, itakuwa na approach nyingine ya mechi. So tuko tayari kutoa kila kitu kwa wachezaji, tushazungumza, tushamaliza na mwalimu ashapanga zake, ashamaliza. So tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama vizuri kesho ili tuende kupambane, tuone nini Mwenyezi Mungu ametuandikia kesho.
Lolote kwa
Mashabiki tunawakaribisha waje watusupport, sisi ndio timu yao, no matter what tutachopitia, wao ndo sisi na sisi ndo wao. Wakaribia waje kusupport timu yao, timu yao iko vizuri na tunawaahidi kuwapa furaha kesho.
Shukrani.